Vitu vingi navipenda sana napoviona vinafanyika, hususan napomuona kijana anaamua kufanya maamuzi ya kuoa, mi huwa nasikia raha sana, kwa sababu moja kati ya vitu ambavyo unatakiwa uvifanye ambavyo utakuja kujuta wewe baadaye ni kuchelewa kuoa. Unapokuwa umefanya maamuzi ya kuoa, ni maamuzi mazuri mno, unakwenda kuijenga familia yako, unaepukana na vitu vingi, unakwenda kutuliza akili, kwa sababu unajua utakapopata familia na watoto itakusaidia. Utakuwa wewe mawazo yako unawaza familia, mwanao anaumwa, mke anaumwa. Yaani wewe upo kwenye utafutaji unawaza familia huku nyumbani. Huwazi tena wakina Mwajuma, Shandala ndefu, sijui wakina nani. Huwezi kuwawaza watu kama hao. Kwa hiyo ushauri wangu ni mmoja kwa vijana wa Kitanzania, hususan ni wachezaji wetu. Mmejaliwa na Mwenyezi Mungu kupata riziki. Hiyo riziki uliyoipata, wapo wengine wenye uwezo wa kucheza mpira kama wewe, lakini hawajajaliwa kupata nafasi ya kucheza vilabu vikubwa kama Simba na Yanga, Azam na wengine. Hawana chochote cha kupata, hawana mishahara, hawana nini. Wanatamani nafasi uliyokuwa nayo. Itumie nafasi hiyo kwa kuandaa maisha yako ya familia. Tafuta mke sahihi, muombe Mungu upate mke, uoe, uandae maisha yako ya familia yako ya baadaye. Usije ukawa kama wazee, kama wachezaji wa zamani. Kuna wachezaji wengine wa zamani wamekuja kushtuka dakika za mwisho, dakika za mwisho, wa zamani sana. Enzi hizo wakati klabu unakuta klabu inamlipa mtu labda 100 au 50, umeona bwana. Lakini sasa hivi mnalipwa, mnapata nafasi ya kulipwa pesa nyingi. Yaandaeni maisha yenu, usiogope kuoa. Fanya kama alivyofanya Azizi. Azizi amefanya kitu kikubwa, mimi nimependa sana. Azizi ametuheshimisha wanayanga. Yaani sio tu kuwa tunawafunga Simba, yaani tumeamua kwenda kuchukua na jiko kwao.
Ila nyie hao.
Hiyo sisi hapa tumeamua kwenda kuchukua na jiko kwao. Eh bwana.
Unaona pale.
Bwana. Azizi huyo safi sana.
Ki huyo.
Ki Azizi Stefano, mwamba wa Gadugu.
Kwa kwao.
Tumeoa kwao. Yaani Azizi ametuheshimisha wanayanga. Azizi ametuheshimisha wanayanga. Kwa hiyo moja kati ya vitu ambavyo tunatakiwa kufurahia na tumuombe dua. Tumuombe dua Azizi. Aishi vyema na mke wake. Acheni wivu, acheni makasiriko. Unakuta mtu anajitokeza hadharani anasema amemuoa mwanamke, mwanamke hajatulia, sijui hivi na hivi na hivi. Wewe kwako katulia? Hata kama hajatulia sio wako, kampenda mwenyewe. Wivu. Yaani wivu mpaka mtoto wa kiume naye anaona wivu eti Azizi kumuoa MOBETTO. Anaona wivu. Na tuambie, tunawataka watu wa
Mama yake alikataa.
haya maneno ya watu. Nani kakwambia mama yake amekataa? Hakuna swala kama hilo, mama yake amekataa. Ngoja niwaambie kitu kimoja. Hakuna mtu ambaye anamrespect Azizi kama mama yake mzazi. Na hakuna mtu anayemrespect mama yake na Azizi kama Azizi mwenyewe. Azizi hawezi kufanya jambo lolote kama hajamshirikisha mama yake. Azizi hawezi kusaini contract yoyote kama mama yake hajatia neno. Si umeelewa? Kwa hiyo mama yake na Azizi anamsikiliza sana mwanaye, na mwanaye anamsikiliza mama yake na mama yake kuliko mtu yoyote. Kwa hiyo nataka kuniambia jambo hili mama yake na Azizi halijui? Analijua. Kwa hiyo Azizi kwa namna anavyomheshimu mama yake, kwa namna ambavyo yani anamkubali kuliko kitu chochote, kwamba Azizi alifanya hili jambo bila kumshirikisha. Ni maneno tu ya Waswahili wenye roho mbaya na chuki ambao hawatamani kumuona Azizi. Hawa hao walisema Azizi sio type ya MOBETTO. MOBETTO level kubwa. Haya kwa Azizi sio kweli. Lakini hawa hao wamebadilisha maneno kwamba MOBETTO na Azizi Mungu awalinde katika ndoa yao. Nami naungana na dua hiyo. Kama itakuwa ni ya kinafiki atajua mwenyewe. Lakini mimi nasema tumefurahi na ametuheshimisha sana. Tunawaombea dua kwa Mwenyezi Mungu, kwa sababu moja kati ya vitu ambavyo tumeambiwa sisi, Mwenyezi Mungu ametuambia tuwahi kwenda kuoa umri utakapofika, kwa sababu kuna vitu vingi tunakuwa tunaepuka. Ya utafocus katika familia yako safi. Na ni nafasi hii tumwambie dada yetu Hamisa MOBETTO, umepata nafasi ya kuheshimishwa katika taifa letu, itumie vyema. Kama kuna vibabu nini sijui vinini vilikuwa vinakumendea zamani, Sasa hivi umechagua kukaa na mtu sahihi ambaye amekuheshimisha. Tanzania hii hakuna mtu ambaye kama yupo ajitokeze, ajitokeze. Hakuna mwanamke ambaye, tunaendelea katika Tanzania hii, hakuna mwanamke ambaye ameolewa kwa ng'ombe ambazo zimeletwa na gari mbili katika ardhi ya Tanzania.
Bwana kuna mwanamke ambaye
Tuambieni nani mwanamke ambaye mahali yake ng'ombe gari mbili? Hakuna. Kwa dada yetu Hamisa umeheshimishwa kwa kiasi kikubwa sana. Nenda ukatulie na mumeo. Wewe sasa hivi ni Dar es Salaam Young Africans. Wewe sio Kolo tena. Wewe sasa hivi ni familia ya Dar es Salaam Young Africans.
Bado hajahama.
Ni Yanga huyu.
Yanga umeona wapi?
Tena wewe ndo utakayemfanya Azizi akapate na uraia kabisa. Azizi tayari kashakuwa Mtanzania. Azizi amekuwa Mtanzania kabisa. Kwa hiyo tuwaambie kitu kimoja. Mwende mkatulie na Mungu atawalinda. Nimefurahi sana kuona tumeenda kuoa kwa Makolo. Tumeoa Simba huko.
Umefurahishwa sana na Aziz Ki kuweza kupata jiko.
Naam.
Na mechi ya mwisho alikuwa Mr. Hat-trick. Lakini licha ya hivyo turudi katika upande wa ligi. Licha ya kuongoza ligi, lakini tukumbuke mechi ya mwisho mliweza kupoteza nani JKT kule mlipoteza. Mkaja hapo KMC mkashinda bao 6, lakini imekuja kuleta kauli kubwa sana kuhusiana na mechi zenu za KMC kwamba mechi nyingi
Kwanza niwaambie kitu kimoja. Tulicheza na JKT Tanzania, tulipata sare. Mara nyingi mimi huwa nasema kitu kimoja. Game huwa inabadilika kutokana na mchezo. Approach tulioingia nayo kucheza na JKT sio tulioingia nayo kucheza na KMC. Umeelewa bwana? Wakati tunakwenda kucheza na JKT lazima tukubali kwamba hata wao walikuwa wamejipanga pia. Lazima pia umpe heshima yake mpinzani. Tunacheza gemu na wao wamejipanga, wanajua namna kuweza kukaba hivi, kukaba hivi. Umeelewa bwana? Kutudhibiti katika kila nyanja. Tumejitahidi sana kutengeneza nafasi, hatukupata matokeo. Kwa hiyo lazima tuwapongeze JKT Tanzania, waliingia na mchezo mzuri, waliingia na plani yao kama kawaida ya kutudhibiti tusipate goli, basi mchezo kaisha hivyo. Kwa hiyo tunakwenda kuangalia ligi kwamba bado ni ngumu, lakini tuna imani kwamba kutokana na kikosi chetu kilichokuwa bora, kikosi cha kupandisha minara, kikosi cha kufunga magoli mengi, tutakwenda kupambana, tutahakikisha tunautetea ubingwa wetu. Kwa hiyo usione kwamba tulitoka sare, tumekuja pale KMC tumemshona mtu goli 6. Pale KMC uwanja wa nyumbani. Kumbuka ule ni uwanja ambao mara nyingi sana sisi Dar es Salaam Young Africans tunapokuwa tuko pale, mizimu yote inafurahi, watoto wadogo wanafurahi, Mwenyezi Mungu naye anafurahi, malaika wote wanafurahi kwa namna ambavyo unajua sisi ndio timu pekee ambaye mara nyingi tunakwenda kuwatembelea watoto yatima, toa swadaka mbalimbali. Moja kati ya vitu ambavyo viongozi wetu wamecheza sana ni kuwatembelea wale wasiojiweza, ni kuwatembelea wale ambao wasioona, ni kuwakumbatia wale ambao wana ulemavu wa macho, kuwafanya na wao ni Yanga ni ya kwao. Kwa unaweza ukaona namna gani tunazitafuta baraka za Mwenyezi Mungu kwa kupita katika nyanja mbalimbali. Hichi kitendo wengine hawawezi. Sio, umeelewa? Hii ndio siri ya mafanikio ya Dar es Salaam Young Africans. Ya viongozi tuliokuwa nao ni viongozi ambao wenye uelewa mkubwa, wanafanya kazi kwa uimara zaidi, wanagusa nyanja mbalimbali, na hii ndio siri ya mafanikio. Tegemea kuyaona magoli mengi sana, sio hayo KMC. Na ndio maana tumejitokeza hadharani tukawaomba TFF na bodi ya ligi kama inawezekana, bwana, kama inawezekana tarehe 8 wasitupeleke Benjamin Mkapa, watu wache KMC. KMC pale bwana, yaani unajua hakuna kitu kilichokuwa bora zaidi unapotoa swadaka na unamuomba Mwenyezi Mungu tujalie tuweze kushinda kwa hichi kidogo tulichowapa watoto yatima, wanakuombea dua. Mwenyezi Mungu ajalie Dar es Salaam Young Africans waweze kupata matokeo katika mchezo ujao na mechi zingine. Basi ile dua ni hatari. Kolo akigusa pale.